Suda, hautaweza kumpokea mwenzako mtoto? Hapana mama, Suda amepaka marashi ambayo mtoto ameyakataa kabisa. Analia sana na sidhani hata kama tutaweza kwenda kulala kule chumbani. Mpenzi mfuatiliaji wa Simulizi na Story, hii haijaisha mpaka iishe. Nikukaribishe popote pale ulipo, tuendelee na simulizi hii inayoitwa Suda Mchawi. Karibu ungana nami popote pale ulipo. Kama bado haujasubscribe channel yetu ya YouTube, fanya hivyo. Simulizi nzuri bado zinakuja, miendelezo ya simulizi nzuri bado ipo hewani. Ni wewe tu kuchukua hatua. Usisahau unaweza kuzipata Instagram, Facebook na Twitter, bila kusahau nambari za mtenzi wetu ni 0710144374. Baada ya kuulizwa vile, niliamua nimwombe msamaha mama. Samahani mama, sikujua kama itakuwa hivi. Nilikuwa tunajua kama ninapamba chumba cha wifi yangu. Usirudie tena kufanya hivi, sawa? Sawa mama. Basi mnaweza kuja kula chakula, nimeshamaliza kupika kila kitu, nimeshaandaa sasa. Na Kamil yuko wapi? Yupo chumbani amelala mama. Sawa, mlete mtoto uende ukamuite. Lisa alimpatia mama mtoto na kwenda kumuita mume wake chumbani. Alimkuta Kamili amelala fofofo kwenye kile kitanda kiasi kwamba yaani hajitikisiki, hafanyi chochote. Mume wangu, Kamil, baba Ryan, mume wangu, aliita mfululizo bila majibu yoyote. Lisa aliamua kukaa karibu na kile kitanda ili aweze kumwamsha mume wake vizuri. Baada ya dakika chache Kamili aliamka kutoka kwenye usingizi mzito sana. Mume wangu, umechoka sana? Kamili aliangalia huku na huku na kujiona yupo chumbani. Saa ngapi saizi? Mbona ni dakika chache tu toka umelala? Na umelala usingizi mzito sana mume wangu. Twende ukale kwanza ndo urudi kulala. Sielewi shida ni nini. Ni kwa nini umelala usingizi namna hii? Kamili aliamka pale kitandani na kwenda kunawa uso na kujiweka vizuri. Baada ya hapo alitoka na kufika sebuleni ambapo tulikuwepo watu wote. Ile siku ilikuwa ni siku ya furaha sana. Kila mmoja alionekana kuwa na furaha. Lakini mimi nilionekana kuwa na furaha pindi walipokuwa wananiangalia ile familia. Lakini sikuwa na furaha kabisa. Nilikuwa najiuliza ni nini kinaendelea kwa yule mtoto. Ni kwa nini ananikataa? Ameshagundua mimi ni nani? Na kwa nini ananifanyia vile? Ilikuwa ni maswali niliyokuwa najiuliza bila majibu yoyote, ikizingatia kwamba nimetumwa kwa ajili ya yule mtoto, nimetumwa kwa ajili ya kizazi cha kiume. Familia walikula wakamaliza chakula chote, na ilikuwa ni majira ya jioni kabisa. Kila mtu alifikiri kwamba kile chakula kingetosha kabisa kwa yeye kulala mpaka kesho. Suda, usijisumbue kupika tena, kalale. Sawa mama, naomba nikapumzike sasa. Sawa wifi. Ryan anakuaga. Naona amefumbua macho baada ya kuona wewe unaondoka. Niliwatizama wote kwa mara ya mwisho na kuondoka pale. Ile siku Lisa alienda kulala chumbani kwa mama yake Eva. Nilipofika chumbani sikutaka kupoteza muda kabisa, sikutaka kuchelewa. Nilianza maombi yangu kama ilivyo kawaida. Moja kwa moja niliondoka na kuelekea kwa wakuu wangu. Nilikuwa nataka nikaulize ni kwa nini yule mtoto ananikataa. Anafahamu nini kuhusu mimi? Suda, umekuja huku tena? Umekuja kufanya nini na tumekutuma kazi nzito? Ni yule mtoto mkuu ananisumbua akili yangu. Ni nini nifanye ili aweze kunikubali? Hakuna njia nyingine. Sioni. Nimekuja hapa ili muweze kuniambia. Sasa hamna namna. Hamna namna nyingine ya kumfanya yule mtoto akuzoee. Usiogope kilio chake. Hakikisha yupo mkononi mwako kwa muda mwingi. Lakini dawa nyingine ya yeye kuacha kulia ni lazima umnyonyeshe mara moja kwa siku. Atakuzoea. Hatalia tena. Ukiwa unaendelea kumnyonyesha, hatalia, ataona wewe ni kama mama yake tu. Niliendelea kumsikiliza kwa makini mkuu alichokuwa akikiongea.
Sikutaka kufanya kosa hata moja. Nilitamani kila kitu nikifanye kwa uweredi na kwa ukubwa zaidi. Nilitamani kutimiza ile mission ambayo nilikuwa nimepewa kwa unafuu na ufanisi mkubwa sana. Baada ya kumaliza nilirudi moja kwa moja mpaka nyumbani. Ikawa ni siku ambayo ilikuwa imejaa harakati za hapa na pale. Nilifika ilikuwa ni usiku sana. Sikutaka kulala, maana mimi sikuwa na usingizi wote ndani ya ile nyumba. Nilifika pale na kazi maalum, ni lazima nitimize. Natoa wapi nguvu za kulala mimi Suda? Nilipitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwa Kamil. Kamil alikuwa ameshalala tayari, amelala kana kwamba ni mtu mfu, mtu aliyekufa, yaani usingizi mzito mzito haswa. Kile kitanda kilikuwa cha mazingira ya kawaida tena. Mimi ndiye niliyekiandaa kile kitanda. Nilikuwa nimeshabadili kila kitu, kwa hiyo ni lazima ule usingizi angelala. Suda, Suda, usifanye hivyo Suda, alikuwa akiongea Kamil kana kwamba alikuwa ananiona kwa macho, lakini alikuwa akihangaika ndotoni. Nilikuwa namwangalia tu, nilikuwa namwangalia jinsi anavyohangaika moja mwisho. Nia yangu sio wewe kuota ndoto mbaya. Nilikuwa nakupenda toka zamani Kamil. Namuonea wivu Lisa, namuonea wivu haswa, na kuahidi Kamil, tutaondoka wote. Nataka tuende kuzimu mimi na wewe, tukaishi kule, tuanzishe maisha yetu tena. Suda, usifanye hivyo Suda, alizidi kuongea Kamil muda kidogo kabla sijafanya chochote nilichotarajia kukifanya pale mlango wa chumbani kwa Eva ulifunguliwa, kana kwamba kuna mtu anatoka kuelekea kule chumbani kwa Kamil. Nilitoka haraka na kuelekea chumbani kwangu. Kamil, na kuacha tu kwa leo, lakini ndani ya hizi siku ni lazima tutaendelea, ni lazima. Siwezi kukuacha hivi hivi. Nilitoka chumbani kwa Kamil na kuingia chumbani kwangu. Lisa hakuwa ameingia kwa Eva, alikuwa amefunga mlango tu, na baada ya hapo alirudi sebuleni kukaa akimbembeleza mtoto, na alisikia sauti ya mlango niliyofunga. Oh, twende mwanangu, baba ameamka, alijisemea Lisa na kutembea haraka kuelekea chumbani kwa mume wake Kamil akiwa amemshika mtoto wake kwenye mikono yake. Alipofika alimkuta mume wake akiwa amelala vile vile, amelala usingizi fofofo. Ni nani amefunga mlango? Ni nani ameufungua? Mbona kama hili jipya? Mbona kama sielewi kinachoendelea? Nimesikia sauti ya mlango ikifungwa, lakini sioni mtu. Aliamua kutoka kule chumbani na kuelekea chumbani kwa mama yake. Baada ya hapo alimlaza Lion kitandani na kuondoka. Unaenda wapi mwanangu? Njoo ulale. Nakuja mama, nakuja sasa hivi. Lisa alitoka kule chumbani na kuanza kuangalia huku na huku akitazama ni nani aliye macho muda ule. Alitembea mpaka kwenye chumba nilichokuwa nalala. Alitizama, mlango ulikuwa wazi. Nikiwa chumbani kwangu nilihisi kuna mtu anataka kuingia chumbani kwangu. Nilinyanyuka kitandani nilipokuwa nimepumzika na kukaa karibu na mlango. Nilisogelea karibu na mlango ili niweze kujilinda. Lisa alishika kitasa cha mlango wangu na kuufungua taratibu na kuingia ndani ya chumba changu. Ghafla alikutana na mimi nikiwa nimesimama huku nikimtizama. Oh, haujalala mpaka muda huu? Hapana. Umekuja kufuata nini huku? Amna, hakuna kitu. Nimekuja tu tupige story kidogo. Nimesikia kishindo cha mlango na mimi nikawa sebleni, nikaona kana kwamba hujalala. Nikaamua nije, ndio maana nimekuja yani humu ndani. Lisa aliongea huku akicheka cheka kana kwamba ni mtu aliyekuwa anazuga kwenye kitu fulani. Karibu, huku ni kwako pia. Lisa hakuwa na cha kufanya muda ule. Maneno yale yalikuwa yamemfunga na kujikuta akiingia chumbani kwangu. Wewe ndio ulibamiza mlango eh? Nilitoka kwenda washroom. Haukunisikia? Hapana, sikusikia. Nahisi ulikuwa chumbani kwako, maana nilisikia ukiingia. Oh, sawa. Basi nikuache ulale. Ngoja mimi nikaendelee na malezi. Lion anaendeleaje? Alikuwa akilia? Hapana, Niliamka kumbadilisha tu nguo. Sawa, usiku mwema, lakini siku nyingine ukija gonga kwanza ni kuruhusu. Sawa, hakuna shida, nitagonga, lakini kwa muda huu niliingia tu nilijua umeshalala, sikutaka kukusumbua kabisa. Sawa, sijali kwa hilo. Lisa alitoka taratibu kwenye chumba changu na kuondoka. Nilionekana nikicheka kwa nguvu, lakini kile kicheko hakikusikika mahali popote wala na mtu yoyote zaidi ya chumbani kwangu. Ilifika asubuhi na Lisa aliamua kwenda chumbani kwa mume wake. Alienda kumtazama. Mume wangu, mume wangu, aliita kwa dakika chache ndipo Kamili aliweza kuamka. Kumekucha? Ndiyo. Unalala sana mume wangu, shida nini? Mwili umechoka sana, alafu naota mandoto ya ajabu ajabu sana hata sielewi. Au umelala vibaya, itakuwa. Yaani umelala bila kutandika kitanda na unataka usiote ndoto mbaya? Nisamee, nisamee mke wangu. Mtoto yuko wapi? Yupo kwa bibi yake. Mlete basi nimuone. Anatakiwa anizoee mimi baba yake. Muda huo huo Lisa alitoka chumbani kwake na kukutana na mimi nikiwa natoka jikoni. Unaenda wapi? Naenda kumchukua mtoto nimpelekee baba yake. Bora tu hata mimi nimemisi sana. Atakukubali leo? Ni lazima nimchukue. Haiwezekani kila siku anikatae mimi. Ni kwa nini anikatae? Atanikataa mpaka lini sasa? Itabidi tu azoee harufu yangu pia. Sio lazima mama yake. Sawa, ngoja basi nikamchukue. Alitoka haraka na kwenda kumchukua mtoto. Nilimtizama Lisa aliyekuwa anatoka pale kuelekea chumbani kwa mama mkwe wake. Muda kidogo baadaye alifika chumbani kwake akiwa na Lion. Oh, mwanangu mzuri, kidume changu. Njoo kwanza mwanangu, nimekumisi sana. Ilikuwa ni sauti ya Kamili akimshangilia mtoto wake aliyeletwa. Baada ya Kamili kumchukua Lion, Lion aliamka haraka na kuanza kulia. Jamani, huyu mtoto mbona kila mtu anamchukua analia? Kasoro mimi tu, Warda na bibi yake. Mbona watu wengine anawakataa? Eti mwanangu, mimi nina shida gani Ryan wangu? Eh, mbona unanikataa? Lakini mtoto alijikuta akilia isivyo kawaida. Alilia kwa nguvu sana. Lisa hakutaka aone mtoto wake anavyolia kiasi kile. Alikuwa bado mdogo. Alimchukua na kuanza kumbembeleza. Huyu mtoto ana vituko sana. Yaani ametulia kana kwamba hakuwa analia vibaya hapo kabla. Oh, kalivyotulia sasa. Hakamtaki hata baba yake. Muda mfupi ulipita na bibi yake Lion aligonga mlango. Abe mama, namuomba Lion, nasikia analia sana. Hamtaki baba yake kabisa, kamkataa. Ndo analia hivyo? Ndiyo, ila ameshanyonya tayari, mchukue tu. Lisa alimpatia mama mkwe wake mtoto na kurudi chumbani kwake. Alipofika hakutaka kukaa mbali na mume wake. Taratibu akaamua kukaa kwenye kile kitanda na kuanza kupiga stori na mumewe. Ameenda kwa bibi yake? Ndiyo, amekuja kumchukua, amesikia analia sana. Usiku ulipumzika hata kidogo? Nafikiri huo ndo muda sahihi wa mimi kupumzika. Mtoto alilia sana ule usiku. Acha nimpumzike hata kidogo. Lisa aliamua kujilaza pale kitandani ili aweze kupumzika kwa muda. Muda mrefu ulipita sana baada ya Lisa na Kamili kupumzika. Mtoto naye alibaki kwa muda mrefu na bibi yake. Mwisho wa siku akaanza kulia baada ya njaa kuanza kumuuma. Eva alivumilia, alimbembeleza mtoto na kumwacha Lisa atoke mwenyewe chumbani, lakini ukimya ulizidi kutawala, kama vile watu waliokuwa wamelala fofofo hawakuwa wakisikia mtoto alivyokuwa akilia. Niliamua kumfuata Eva na kumwomba Ryan, naomba nikusaidie mama, mtoto analia sana, wewe nenda tu kamwamshe wifi Lisa. Niliongea hivyo na kutaka kumchukua Lion aliyekuwa akilia sana, lakini Lion aliongeza kilio zaidi baada ya kuniona nataka nimchukue. Mama, mlete tu sasa, atalia mpaka saa ngapi? Nenda kamwamshe wifi. Hakukuwa na namna nyingine ya kufanya, ilibidi Eva anikabidhi mimi mtoto. Eva alitoka pale sebuleni na kwenda kugonga chumbani kwa Lisa na kuita kwa nguvu bila mafanikio yoyote. Mimi nilimtizama sana Lion aliyekuwa akinikataa kabisa. Leo upo mikononi mwangu, nasubiri nafasi ndogo tu nimalizane na wewe.
Lion aliyekuwa mikononi mwangu alijikuta akilia kupitiliza. Zile kelele za Lion kulia, Eva alizidi kugonga mlango na mwisho wa siku akaona sio kawaida. Sio kawaida. Hawa watu wamelala usingizi gani? Wamelala fofofo. Akaamua kusukuma mlango na kuingia chumbani kwa Kamil na Lisa. Lisa mwanangu, Lisa. Samahani kwa kuwa nimeingia chumbani kwako. Amka Lisa. Aliongea Eva huku akiwasogelea taratibu. Lisa na Kamil walikuwa kitandani wakiwa wamelala fofofo, kana kwamba hawakuwepo kwenye ule ulimwengu wa kawaida. Kile kitanda kilikuwa kikiwaangusha na kuwaunganisha sehemu nyingine tofauti kabisa na ulimwengu wa kawaida. Eva alimtikisa Lisa na mwisho wa siku Lisa alifumbua macho. Alijikuta na kodoa macho kwa mshangao mkubwa sana. Hapa ni wapi? Aliuliza Lisa huku akimtizama mama mkwe wake. Hapa si nyumbani, Lisa. Hebu acha akili za usingizi. Mtoto analia sana, ana njaa. Lisa baada ya kusikia habari za mtoto wake alijikuta anakurupuka pale kitandani na kuamka na kumkimbilia Lion ambaye nilikuwa nimemshika pale sebleni. Mwanangu, Lion, nisamehe sana. Lisa alimchukua mtoto wake mikononi mwangu, akategemea angenyamaza kabisa Ryan, lakini aliendelea kulia. Lisa akatoa ziwa lake ili aweze kumnyonyesha Lion. Ni kama Lisa naye alivyolala kwenye kile kitanda, alijiunganisha na familia yangu, japo yeye alikuwa ni binadamu wa kawaida. Kwa hiyo Ryan alishahisi kwamba hayupo kwenye mikono salama tena. Aliendelea kulia huku akiwa ananyonya. Alilia sana. Alihisi njaa, lakini alijua kwamba yule ni mama yake, japo si mikono salama tena. Mbona bado analia sana Lisa? Sijui mama, lakini nahisi ni hasira tu za kumwacha kwa muda mrefu. Atakaa kimya. Lisa aliendelea kumnyonyesha mtoto na mwisho wa siku akamaliza, lakini Lion hakunyamaza kabisa. Alinyonya muda wote ule, lakini akiwa bado analia. Kilikuwa sio kilio cha kawaida. Lion alilia kwa uchungu mkubwa sana, kama vile alitokea kumchukia mama yake kwa muda mfupi sana na kuona sahihi hakuna mtu aliye salama, labda bibi yake na mama mdogo wake Warda, japo hawakufahamu kwa sura. Wewe Lion, utalia hivi mpaka lini? Atatulia tu hivi. Maliza kumnyonyesha. Sisi kule kwetu tuna kitu waga tunamfanyia mtoto akiwa analia sana. Unajua ana hasira, umemwacha kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo hasira zake haziwezi kuisha mpaka tumfanyie hicho kitu. Kitu gani? Lisa na Eva waliniuliza kwa pamoja. Anatakiwa kukaa na mimi kwa muda. Alie kidogo, lakini atatulia tu. Baada ya hapo hawezi kukataa tena wifi. Hawezi kukukataa. Nilisema hivyo na kutaka kumchukua Lion aliyekuwa akiongeza kilio zaidi. Hapana, siwezi kumwacha mtoto wangu awe analia hivi Suda. Atanyamaza tu. Hawezi kunyamaza. Yaani ana hasira sana. Tena ana hasira na wewe mama yake. Na mimi nikikaa naye kwa muda mfupi tu atanizoea na kutulia. Sawa, lakini acha amalize kunyonya kwanza. Hayo mengine tutaona tunamalizana nayo vipi. Kwani nikimchukua si atatulia? Nitakaa na mjukuu wangu. Utakae naye sawa? Suda mwache, atakaa tu na bibi yake. Sawa, atakaa naye, lakini atamkataa mama yake miaka yote. Sio kweli, na sijawahi kuona kitu kama hicho. Mimi ni mtu mzima sasa, nimejifungua watoto wangu hawa, nimewalea, sijawahi kuona kitu kama hicho. Kweli mama, kama unabisha basi mchukue akae kimya, alafu baadaye mrudishe kwa mama yake uone. Kila mtu aliguna. Nilikuwa nikiongea vitu ambavyo kila mtu alikuwa haelewi ni nini ninamaanisha na kwa nini niseme vile, kwa nini amkate mama yake, nimejuaje? Lisa hakuwa na budi tena. Hakutaka kumpatia mama mkwe wake mtoto ili aweze kunyamaza, na alitaka kuthibitisha kauli yangu. Kweli Lion alitulia mikononi mwa mama mkwe wake. Nilimwambia aondoke naye kwa muda, aende naye atembee tembee, amsahaulishe kidogo. Eva alitoka na Ryan na kwenda naye nje. Walienda kupunga upepo. Wakati huo Lisa akarudi chumbani kwake kumwamsha mume wake aliyekuwa amelala kupitiliza. Yaani licha ya kwamba mama mkwe wake ameshaenda kumwamsha, akamwamsha, lakini zile kelele zote za kuamsha hazikumfanya Kamil aamke. Alikuwa kwenye usingizi mzito sana. Mume wangu, amka bwana, muda umeenda sana. Sasa hivi hutaki kabisa hata kwenda kutafuta pesa. Upo tu umelala. Amka bwana. Kamil aliamka na kuona ni kweli muda ulikuwa umeenda sana. Alilala usiku na bado alilala tena asubuhi na kupitiliza mpaka mchana. Muda ulizidi kwenda. Lan akiwa ametulia kabisa, Lisa alitoka chumbani kwake na kwenda kumfuata Ryan chumbani kwa mama mkwe wake. Lisa alitaka kuthibitisha ile kauli niliyoisema kwamba Ryan hatokaa sawa mpaka atakapofanyiwa vitu ambavyo anapaswa kufanyiwa na Suda. Ryan alilia sana. Mwisho Lisa alijikuta na yeye akianza kulia. Anakataliwa na mtoto wake sasa. Usilie mwanangu. Hakuna budi kufuata maneno ya Suda. Mtoto ana hasira kama nini. Sielewi nini kimemkuta mwanangu. Namuona kabisa alivyokasirika nikimshika. Eva alitoka chumbani kwake taratibu na kuniletea mtoto. Suda mimi nikiwa jikoni naendelea kuandaa vitu vya hapa na pale. Nilishangaa sana nikimwona Eva akiwa amemshika Ryan na kukaa nyuma yangu, kana kwamba wameshakata tamaa kabisa kwa yule mtoto kutokumkubali mama yake. Mama, unaweza kuendelea. Acha mimi nimalizane na Ryan. Nitahakikisha anakaa sawa. Eva alinipatia mtoto. Alinipatia mtoto aliyekuwa akilia sana. Taratibu na kwa kicheko cha chini chini nilitoka kule jikoni na kuelekea chumbani kwangu. Nilifunga mlango wangu na kuingia huku Lisa akinitazama asijue ni nini naenda kumfanyia mtoto wake. Mama, mama, mtoto wangu. Suda ameenda naye chumbani kwake akiwa analia sana. Msikie, alisema Lisa huku akiwa anatetemeka na akiwa hana imani na kile ninachokwenda kukifanya kabisa. Yeye ndiyo anajua. Wala usiwe na wasiwasi mwanangu. Tulia tu hapa tupike. Mtoto anazidi kulia. Tutaenda kumchukua lakini sasa hatuwezi kumsaidia. Hebu subiri tutesti na hiyo njia tuone kama itaweza kumsaidia. Lisa alishindwa kutulia kabisa. Alitamani anifuate chumbani kule nilikokuwa na mtoto wake, lakini alijizuia kwa sababu asingeweza kuja. Anataka asubiri, anataka aone ni nini kinakwenda kuendelea. Nilifunga mlango wangu vizuri na nikaingia na yule mtoto chumbani. Nilimtizama na kucheka kicheko cha madharau na mafanikio makubwa sana. Umeringa sana Ryan. Na leo hao hao waliokuwa wakikutetea na kukubeba muda wote ndio wanaokuleta kwangu. Yaani kwa kifupi hakuna kukutetea. Ryan hakuwa na uwezo wa kujibu chochote. Alijikuta akilia zaidi na zaidi. Kile kilio hakikuwa kisikika tena kule chumbani. Yaani hamna mtu aliyeweza kumsikia Ryan alivyokuwa akilia. Nilitoa nguo zangu, haswa nguo yangu ya juu taratibu na tayari kwa ajili ya kumnyonyesha Ryan. Nilielekeza mdomo wa Ryan kwenye ziwa langu. Nilimlazimisha Ryan ili aweze kunyonya. Ryan hakuwa na nguvu tena. Alijikuta akifungua mdomo wake na kuanza kunyonya. Nilipiga kelele. Nilihisi maumivu makali sana kiasi cha kushindwa kuhimili yale maumivu. Haikuwa hali ya kawaida kwangu, maana Ryan alibeba uwezo mkubwa sana. Nilijikuta nikipiga kelele za msaada kwa wakuu wangu. Mama, sisikii chochote chumbani kwa Suda. Mama, wapo kimya, anamfanyia nini mtoto wangu? Eti mama, aliuliza Lisa aliyekuwa akitaka kusikia hata sauti ya Ryan akilia. Sikia Lisa, usiwe na wasiwasi. Kama Ryan amenyamaza, mshukuru Mungu na umsubiri atoke. Mama, kumsubiri Ryan ni mateso kwangu. Kama angenyamaza ni bora nikakaa naye huko huko kwa Suda. Sawa, uchungu wa mwana aujuai mzazi. Mimi siwezi kukuzuia. Nenda kwa Suda ukamsikilize anasemaje.
Lisa alitoka haraka pale jikoni na kwenda chumbani kwangu moja kwa moja. Alijaribu kusukuma mlango lakini hakuweza kufunguka. Mwisho aliamua kuanza kuita taratibu. Suda, Suda, fungua mlango niingie. Ukimya mkubwa ulitawala ndani ya chumba changu. Hakusikika sauti yoyote ndani ya kile chumba. Ni kama hakukuwa na mtu kabisa ndani ya kile chumba. Lisa alirudi haraka kwa mama mkwe wake na kuanza kulia. Mama, hakuna chochote kinachosikika. Ryan ni mwanangu mama. Ryan wangu mama. Suda hafungui mlango. Sijui ni nini kimemkuta mwanangu. Aliongea Lisa huku akiwa anatiririkwa na jasho na pia akiwa analia sana. Eva, mama mkwe wake, hakuwa na jinsi kabisa. Baada ya kumwona Lisa akiwa analia vile, akiwa katika wakati mbaya, akiwa katika wakati ule, aliamua kuzima jicho na kulifumbua. Hakutaka tena kuvumilia yale maumivu aliyokuwa akiyapitia mkwe wake. Alitoka hapo jikoni haraka na kuja chumbani kwangu. Mimi chumbani tayari nilisharudi kwenye muonekano wangu halisia. Niligeuka na kutizama mlango uliokuwa ukigongwa kwa nguvu sana. Sidhani kama mtawezana na hii nguvu ya hiki chumba. Endeleeni tu kujisumbua. Ryan hakuwa macho muda ule. Alikuwa tayari ameshalala. Alikuwa kwenye usingizi mzito sana baada ya kuwa ameshanyonya yale maziwa niliyomnyonyesha. Nilichokuwa nikisubiri ni yeye kurudi kwenye muonekano wake wa kawaida. Haikuwa rahisi kwake, kwani hata ile kazi ambayo nilitumwa kuifanya ilinishinda kwa Ryan. Ilikuwa inanipa maumivu makali ambayo sikuwahi kuyapata hapo kabla kwenye maisha yangu yote. Nilikuwa nimeshazoea kufanya kazi kama zile, lakini kwa wakati ule ilikuwa ni tofauti sana. Sikutegemea kabisa kama ingekuwa ngumu kwa yule mtoto kiasi kile. Suda, unamfanya nini mtoto wangu huko ndani? Lisa alijikuta machozi yakimtiririka mashavuni mwake. Hakuamini kabisa kama mimi Suda ndiye niko na mtoto wake mle ndani na sitaki kufungua mlango. Eva aliamua kumtafuta mwanae Kamili ambaye alikuwa ameshatoka ameenda kwenye mahangaiko yake ya kila siku. Mwanangu, nakuomba uje nyumbani, aliongea Eva na Kamili baada ya kupokea simu. Kuna nini mama? Mbona kama sio salama? Suda ameingia na Ryan chumbani kwake, wamekaa kimya muda mrefu sana. Muda tunagonga mlango lakini hakuna hata uitikio wowote. Hatuoni kama kuna namna yoyote ya wao kuwa ndani. Yaani kimya kimetawala, kwa hivyo hatuelewi. Njoo mwanangu, kama kuna uwezekano wa kuvunja mlango tuvunje mlango tuangalie ni nini kinaendelea huko ndani. Hiyo nyumba ina mauzauza sana siku hizi. Mara mimi nikilala siamki, mara mke wangu Lisa, leo Suda. Ngoja nije tuvunje huo mlango kwa sababu ya Ryan. Tutatengeneza tu. Sielewi shida ni nini humo ndani. Nyumba imeshakuwa ya moto. Nyumba ina mauzauza. Fanya haraka basi mwanangu. Eva alikata simu na kumtizama Lisa aliyekuwa analia. Usilie, Kamili anakuja. Twende sebleni. Itakuwa wamelala tu na wameshindwa kuamka. Nilikuwa nasikia kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Wajinga nyie, kumbe hicho ndicho mnachofikiria. Mmemsikiliza Kamili ambaye sio wenu tena. Nilijua tu mtatumia akili zenu. Mmekuja kutumia akili zenu sasa. Sawa, Ryan wenu sijamalizana naye. Acha Kamili aje, nitamalizana naye usiku wa leo. Sina muda wa kupoteza tena. Na yeye ndiye aliyekuwa ananichelewesha tu. Anafanya kazi yangu iwe ngumu, lakini ni lazima nimalizane na Ryan, nimalizane na Kamili. Kila kitu lazima nikimalize humu ndani. Baada ya muda Kamili alifika pale nyumbani na kuingia ndani. Alikuta Lisa akiwa amelala na mama yake pale sebleni miguuni kwake akiwa analia. Lisa, nini shida haswa? Aliuliza Kamili. Mtoto wetu mume wangu yupo chumbani kwa Suda na wameshakaa kwa muda mrefu sasa. Watakuwa wamelala tu, hakuna kitu kibaya. Utafunguaje mlango sasa? Vile ni vitasa, vinaweza kufunguka bila kuzuru mlango. Wala usiwe na wasiwasi mama. Kamili alitoka na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba changu. Alishika kile kitasa na kufungua bila shida yoyote. Mbona mlango uko wazi? Kivipi? Walitizamana wote na kuona Kamili akifungua mlango taratibu na kuingia ndani. Lisa alikimbia haraka mpaka chumbani kwangu. Alinikuta mimi pamoja na mtoto wake tukiwa tumelala fofofo pembeni ya kile kitanda.
Nilionekana nikiwa kwenye usingizi mzito sana. Mmeona? Ni yale yale tu. Kwa sasa hali ya hewa humu ndani ni mbaya sana. Usingizi umekuwa mkali kupitiliza, wala sio mauzauza. Lisa alimchukua mtoto wake na kumbeba. Alionekana kuwa amechoka sana. Ni kama mtu aliyebebeshwa mzigo mzito na kutembea nao kwa umbali mrefu. Jasho lilikuwa likimtiririka Ryan, japokuwa alirudi kwa baridi. Mwanangu Ryan, aliita Lisa huku akiwa anatoka kwenda kumnyonyesha. Baada ya kumweka vizuri Ryan aweze kunyonya, Lisa alipiga kelele. Alipiga kelele baada ya kumweka Ryan anyonye. Nini Lisa, mbona hivyo? Nimehisi upande mmoja kama nimepigwa shoti hivi. Sijui ni nini hiki mama. Mnyonyeshe mtoto kwanza, hayo mengine tutayajali baadaye. Baada ya kuongea hivyo, Kamili alitoka akiwa pamoja na mimi nilionekana nimetoka kwenye usingizi mzito sana. Baada ya mimi kumuona mtoto akiwa ananyonya kwenye ziwa la mamake nilishtuka sana. Lani ananyonya kwa mama yake kweli? Hapana, haipaswi kuwa hivi. Lisa atakuwa anahisi utofauti wa mtoto wake kwa muda huu. Nilijisemea na kufika kwa Lisa haraka. Lisa, usimnyonyeshe Lani kwa muda huu kwanza. Ile hali itajirudia tena. Dawa niliyompatia itaweza kukudhuru na wewe. Acha hicho kitu unachokifanya. Sawa. Dawa uliyompa inaweza kunizuru? Ndiyo. Pale utakapomnyonyesha kama itakuwa haijaisha mdomoni mwake basi itaweza kukuzuru. Eva, Lisa pamoja na Kamili walitizamana na walinitizama mimi niliyekuwa ninaongea vile. Hicho ndicho kilichokukuta mwanangu. Sikia Suda. Lisa amehisi kupigwa shoti upande ambao anamnyonyesha Ryan. Ndiyo hayo madhara? Ndiyo, wala sio namna nyingine. Kuna madhara mengine tena yataweza kumpata Lisa? Nitampatia dawa Lisa. Itabidi akubali kila kitu. Bila hivyo kuna madhara makubwa yatampata. Familia nzima ilibaki ikinisikiliza mimi. Kila nilichokuwa nikiongea walikuwa wakinisikiliza sana. Maana walipaswa kuamini kila kitu kuhusu kila kitu nilichokisema. Lisa, nifuate. Nilisema hivyo na kuelekea chumbani kwangu. Kamil alibaki akimtizama mke wake. Hakufahamu moja kwa moja ni nini ninaenda kufanya na mke wake chumbani kwangu. Hafanyi kila kitu hapa sebleni. Anataka kwenda kufanyia chumbani? Hataki kuonekana. Ni mtaalamu wa vitu vingi sana. Anaonekana anajua mambo mengi. Lakini mama, nawezaje kwenda na Suda? Mlango ukifungwa tena mama, haina budi kwenda. Haukupaswa kumnyonyesha Ryan. Ni kama ulivyosema, madhara yake ni makubwa sana. Itabidi tu ufuate kila kitu unachosema mke wangu. Eva alibaki tu amenyamaza. Hakuwa na cha kusema tena. Alitizama watoto wake na ile hali iliyokuwa inaendelea pale, yale mambo yote waliokuwa anayapitia. Aliamua kusimama na kumchukua Ryan aliyekuwa ameshikwa na mama yake Lisa. Mama, mnaniruhusu niende? Lisa aliuliza huku akiwa na huzuni sana. Nenda tu mwanangu, nenda. Naogopa sana. Naogopa hiyo shoti isije ikakuletea madhara kipindi unamnyonyesha Ryan. Hatuwezi kwenda hospitali kwa sababu hayo mambo ni ya kienyeji sana. Yalipaswa kuisha kienyeji. Lisa alinyanyuka alipokuwa amekaa na kumtizama Kamili pamoja na mama mkwe wake. Kamili hakusema neno lolote. Hakusema, alinyamaza. Ndipo Lisa alipoamua kutembea taratibu kuelekea chumbani kwangu. Eva alimtizama Lisa aliyeonekana kuwa mnyonge kupitiliza. Lisa hakuamini kile kitu ambacho nilikuwa ninakifanya mle ndani kwa muda ule. Dakika chache baadaye mlango wangu ulisikika ukifungwa. Kamil alivuta pumzi nzito na kuiacha hiyo nguvu itoke nje. Ni kama alifahamu ni nini kinaenda kutokea kwa Lisa akiwa chumbani kwangu. Unaogopa? Hapana. Haupaswi kuogopa shoga yangu. Mimi nipo kukusaidia na sio kukuogopesha, sawa? Sawa. Kuwa na amani, kila kitu kitakuwa sawa. Kila nitakachokuambia naomba ukifuate.
Na ufanye kile ambacho nitakwambia tu. Kile ambacho sitokuambia naomba usifanye. Ukifanya kinyume hautapona kamwe na utakuwa wa kwangu kwa miaka zaidi ya 100. Haya ni masharti yale ninayoenda kukufanyia. Usifanye kile ambacho sijakwambia, zingatia hilo. Sawa, nimekusikia Suda. Fumba macho yako, usifumbue. Nilimweka vizuri Lisa na kuhakikisha amefumba macho yake vizuri kabisa. Nilimtizama Lisa kwa dakika chache aliyekuwa akitetemeka na kuonyesha uoga mkubwa sana. Usitetemeke, mbona ni hali ya kawaida tu, au huniamini? Niliongea huku nikitabasamu. Nilimshika mikono yake Lisa aliyekuwa akitetemeka sana. Nilichukua na kuiweka usoni mwake. Sikuwa namwamini hata kidogo. Nilijua angeweza hata kufumbua macho kwa ghafla. Nilimweka na kumziba usoni mwake. Nilianza kuongea maneno ambayo hata Lisa mwenyewe hakuyaelewa. Pale pale niliweza kubadilika na kuwa kwenye umbo langu la kijini. Lisa hakuweza kuniona kwa kuwa macho yake yalikuwa yamefumbwa kabisa. Hata pale alipotaka kutoa ile mikono yake kwa uoga, basi alishindwa kabisa. Hakuweza kuelewa ni nini kilimshika, ni nini kinakwenda kutokea. Hakujua kinachoendelea. Ndugu msikilizaji, nikwambie sehemu ya leo inaishia hapa. Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mambo ndo kwanza yanazidi kupamba moto, mambo ndo kwanza yamewaka, yamechangamka. Ni nini Suda anakwenda kumfanyia Lisa? Mimi na wewe hatujui. Je, Lisa ataweza kuvumilia kweli asitoe ule mkono kwenye macho yake, asifumbue macho kabisa? Mimi na wewe hatujui. Na akifumbua macho amuone Suda akiwa kwenye ile hali yake ya kijini, itakuwaje? Mimi na wewe maswali yote hayo bado tunaendelea kujiuliza. Basi nikwambie usikose sehemu inayofuata ili tujue ni nini kitakachoenda kujiri. Pia usisahau kusubscribe channel yetu kabisa ya YouTube uwe wa kwanza kujipatia simulizi hizi kila zitakapowekwa hewani. Bye bye, nikutakie siku njema.